Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment Bosca TV ili uweze kuwa wa kwanza kupokea na kupata taarifa mbalimbali. Hii ni Bosca TV, Pride of People.
Moja ya mchezo. Historia zinasemaje? Simba ameshawahi kushinda mchezo ambao anakwenda kutangazwa bingwa. Wana Young Africans wenyewe wanasema haijawahi kutokea. Kama ingetokea leo basi ndio ingekuwa mara ya kwanza. Engineer Hersi Said pamoja na Hassan Bumbuli ambaye yeye ni afisa habari wa klabu ya Young Africans amesema kugoma kwao kuwa daraja, zoezi lilianza jana baada ya kukutana na wachezaji pamoja na benchi la ufundi na kuwapa oda maalum kuwa uongozi wa Young Africans haupo tayari kuiona Simba ikitangazwa kuwa mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara na Young Africans wakiwa kama daraja.
Nataka nikuhakikishie bonus ni kubwa sana, haijawahi kulipa. Nafikiri kama mnakumbuka Mapinduzi Cup tulilipa over 300 million kwa ajili ya bonus, lakini sasa hivi ni kubwa kuliko hiyo, lakini singekuwa tayari kuitaja.
Pengine leo Simba kama wangepata ushindi mbele yenu walikuwa wanakwenda kutangazwa kuwa mabingwa. Young Africans imegoma kuwa mgongo ya Simba Sports kutangazwa kuwa mabingwa kwa msimu huu.
Jana discussion yetu ya mwisho na wachezaji tuliweza kuwafikishia ujumbe ya kwamba Watanzania wanaosupport Young Africans hawatakuwa tayari kuiona Young Africans inampa point Simba kwa ajili ya kuwa bingwa.
Sasa leo imejulikana kwamba nani alikuwa anatamani kukimbia. Tunapokwenda kupindua meza kuelekea kwenye ubingwa, tunaanzia leo, na kweli tumeanza kupindua meza, na ndio meza inavyopindukaga hivi. Walitaka wawepe watu tabu ya kuja na kombe uwanjani bure kwa maneno maneno, na tunawashukuru sana TFF, hawakusikia kwamba eti waje na kombe hapa na mambo mengine, kwa sababu ingewapata mzigo tena kulibeba kulirudisha. Na tunakwenda Kigoma kwenda kuchukua kombe la FA mbele yao, wanyamaze, wafunge midomo, waongee wasiongee. Na mama amekuja hapa, tumempa zawadi nzuri ya utawala wake. Awamu ya tano tumeshinda na awamu hii ya sita tumeshinda, wakati mheshimiwa akiwa uwanjani. Ndugu zetu tunawaambia wasiwe na hofu sana wakishamuona rais. Kwa hiyo ikiwa hivi kama atakuwa kila rais akija wanapata tabu, basi watapata tabu sana, kwa sababu mechi inayokuja Kigoma tutamwalika rais wa bao, alafu tutawafunga tena.
Kocha mkuu wa kikosi cha Young Africans Mohamed Nabi amesema kuwafahamu zaidi Simba Sports Club mara baada ya kukutana nao kwa mara ya pili kwa siku ya leo baada ya kucheza nao katika klabu bingwa Afrika pale nchini Sudan, ilimuonesha picha ya ubora wa Simba Sports Club na kufahamu madhaifu yao ambayo ameyatumia leo, ambayo yamepelekea timu yake kupata ushindi wa bao 1-0.
Inch'Allah, ça sera aussi un match très très disputé et on va le fêter humblement cette victoire avec le respect de l'adversaire, mais nous avons une finale et on respecte notre adversaire et on sait que la finale ne va pas être facile.
Anasema sio ndo mara ya kwanza anacheza na Simba. Wakati alikuwa kule Sudan amekutana na Simba kwenye Champions League, ko anawajua vizuri, ko aliangalia quality zao na mapungufu yao vile vile, akaangalia na quality zetu kama Yanga, na ndo kilichomfanya kwamba
Bon joueur, bon staff, Simba.
Ndo kilichomfanya kwamba tuanze kwa kupresi kama vile. So anajua kwamba Simba na wachezaji wazuri, kocha wao pia mzuri, anamfahamu, ko wako vizuri na sisi tuko vizuri pia. Ko akaangalia tu yale mapungufu ambayo wanayo, akaangalia na quality ambazo tunazo, ndo kilichomfanya kwamba aamue sisi tuanze kwa kupress. Na vile vile anasema kweli siku ya leo tutasherekea, lakini hatutakiwi kusahau kwamba kuna final ambayo inatusubiri. So hiyo final anasema pia itakuwa ni mechi ngumu, inabidi tujipange kwa sababu Simba ni timu nzuri na watakuja kwa hasira.
Kocha mkuu wa kikosi cha Simba Sports Club Didi Gomes Mfaransa pia akaeleza sababu ambazo zimepelekea timu yake kupoteza katika mchezo wa leo na kushindwa kuwapa furaha wana Simba Sports Club, na yeye akivunja rekodi yake ya kutokupoteza mchezo wowote wa ligi kuu soka Tanzania bara tangu atue ndani ya kikosi cha Simba Sports Club.
Today we are very sad, firstly, because we could win the league today in front of our fans in a big match. We are very disappointing for our fans. I don't know, but like I say, beginning of the match, even the first half, 30 minutes, we were no present, didn't play well, we didn't ask the ball, we didn't call the ball.
Done usually.
Mashabiki wa Young Africans ni mashabiki ambao wameondoka na furaha kubwa katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa, na wao wamesisitiza kwamba Simba haijawahi kutangazwa kuwa bingwa mbele ya Young Africans akitumika kama daraja.
Naitwa Thomas Mdeka, ni mwanachama wa klabu ya Yanga almaarufu Mdeka. Kawaida miaka yote Simba hajawahi kuchukua ubingwa mikononi mwa Yanga, miaka yote, kwa sababu hawezi kutangaza ubingwa mbele. Na mimi ninavyoifahamu Simba, Simba bila ujanja ujanja kwa mechi ya ndabi kama Yanga amepania, hawezi kumfunga hata siku moja, isipokuwa tu Simba wenzetu ni wajanja wa kulobu. Sasa wanapolobu ndo wanakamata. Sasa leo sisi tulichokifanya, tumetega nyavu. Wavuvi wana nyavu zao zinaitwa jarife. Hiyo jarife ukiitega kitu chochote, hata zile ndevu zile zinanasa. Kwa hiyo yule tumemtegea nyavu za jarife, kanasa Simba. Na alikuwa asinase mguu mmoja, alikuwa tunataka anase miguu yote. Sasa ujanja wake tu kaingiza mguu mmoja ndo kanasa, katoa toa na wewe.
Hata ile ngebengebe yao walikuwa wanasema tuliwakimbia, tulifanyaje. Kwa hiyo sisi tulisema leo tumekuja rasmi cheza Yanga daima mbele nyuma mwiko, na hizo ni salamu kwa ajili ya Kigoma. Kwa hiyo hiyo habari ya Kigoma ataikutako Kigoma mwisho wa leli. Mimi ninavyosema kule tumeshamwandalia kaugali kalowe na budagala bwa mawese.
Simba kupoteza katika mchezo wa leo ina maana ya kwamba hawana rekodi nzuri pale ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anapokuwa uwanjani. Hii leo hapa katika dimba la Benjamin Mkapa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan alikuwa ni miongoni mwa watazamaji ambao wamefika hapa kushuhudia soka safi, bonge moja la mechi ambalo limepigwa hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Kutokea hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, mimi ni Nasibu Mkomwa na hii ni Sports Extra ya Clouds FM.
Asante Nasibu kutoka hapo Benjamin Mkapa aka Lupaso, watu wa mjini wanavyopaita. Baada ya mchezo kumalizika, Yanga wakiondoka na pointi tatu muhimu na ushindi wa bao 1-0. Lakini baadhi ya wadau wa karibu wa klabu ya Yanga, Karigo Godson Karigo amesema ushindi wa Yanga umelinda heshima ya wao. Yanga hawawezi kutumika kama ngazi ya kumpa ubingwa Simba, lakini wanatoa salamu kuelekea kule Lake Tanganyika katika mchezo wa fainali kombe la TFF.
Na tumefurahi kwa kweli, kwa sababu matokeo yamefurahisha, yana namna mbili ya kwamba kwanza sisi tulikuwa hatukubali kwa namna yoyote Mtani kutangaza ubingwa mbele yetu. Hili lilikuwa ni jambo la kwanza kubwa, lakini jambo la pili kubwa ilikuwa ni kuchukua pointi tatu pia ambazo zinatusogeza karibu na ubingwa. Nataka nikwambie Alex kwamba mpaka sasa hivi ubingwa bado uko open na yeyote anaweza akawa bingwa. Lakini la tatu ilikuwa sisi tunafanya upasuaji kwa maana ya operation ya mgonjwa. Tumefanya upasuaji, mgonjwa tumempasua, tumetoa ule ugonjwa uliokuwa ndani na operation imekwenda salama, imeisha salama, tunashukuru Mungu. Sasa hivi tumeshona. Sasa ule mshono tumeushona, tunamsikilizia mgonjwa aendelee vizuri, halafu tukakukutane Kigoma. Sina uhakika kwamba healing period itaweza kumfanya kidonda kipone na kikauke vizuri kabla ya tarehe 25 kwenye fainali. Wafanye bidii kidonda kipone. Wakifanya uzembe kidonda kikiwa bado kina ubichubichi au kidonda, tunapiga hapo hapo kwenye mshono. Kwa kweli tutaenda kupiga kwenye mshono pale pale na tunaweza tukaumiza mgonjwa, inawezekana hata akapoteza uhai. Si dhumuni letu kumpoteza uhai, lakini waende wakajiandae. Na nataka niwaambie wenzetu kwamba mpira unachezwa uwanjani ndani ya dakika 90. Mambo ya kucheza mpira kwenye press conference wayaache. Mpira uchezwe kwenye press conference, mpira unachezwa uwanjani na unatayarishwa na unatengenezwa. Tulitengeneza mpira chini ya uongozi wetu na wadhamini wetu JSM. Kwa hiyo mambo yalikaa vizuri na tumefanikisha kupata ushindi.
Naam, huyo ni Karigo Godson Karigo akieleza wao kama wanayanga waliingia kwa dhamira gani katika mchezo wa leo. Bana, mchezo tumeshuhudia kwa wale ambao tulikuwepo uwanjani, wale ambao tumetazama kupitia runinga kwa namna mechi ilivyo. Matokeo yamedhihirisha hii ni dabi.
Yeah, lazima idhihirishe kwamba hii ni dabi ya Kariakoo, dabi ya watani. Binafsi nimeshuhudia moja kati ya dabi bora sana kwa miaka hivi karibuni, kiufundi, kwa namna ambavyo timu zote mbili zimeweza kuapproach mchezo.
Lakini nilikuwa na kitu cha utofauti sana Alex na Coutinho kwa namna ambavyo watu wengi wamekuwa na swali. Nilijaribu.